Maktaba imepata mgeni adhimu sana, ni mtu ambaye amejishughulisha sana katika shughuli zetu za Waislamu. Sasa hivi yeye ndio kiongozi wetu kwenye Muslim Development Fund, ambayo ndio waliofuatilia wanajua ndio kilikuwa chanzo hasa cha Waislamu wa Tanzania kupata chuo kikuu, ukiondoa zile harakati za mwaka 1968 Waislamu kutaka kujenga chuo kikuu cha Ng'ombe. Historia yake sote tunaijua. Karibu Bwana Shukuru, karibu maktaba. Leo maktaba imepata bahati kututembelea. Naam bwana, ningeomba ujieleze kwanza mwenyewe kwa ukamilifu wapate kukujua watazamaji.
Asante na bwana, utambulisho wako na unatosheleza. Nashukuru nimekuja kwa mwalimu wangu Sheikh Mohamed Said.
Elimu gani bwana?
Wewe mwalimu wangu bwana.
Endelea bwana, endelea bwana.
Mimi nilikuwa mtendaji wa Taasisi ya Maendeleo ya Waislamu kama alivyosema Sheikh MDF, nikiwa kama katibu mtendaji nikimsaidia Dr. Ramadhani Dao akiwa katibu mkuu kwa miaka mingi tangu 2004 ile mpaka 2010 huko ndio nikapata ajira nyingine, lakini kwa sasa ni mjumbe wa Dar es Salaam Islamic Club na ninafanya kazi bandari kavu ya magari inaitwa Farion. Lakini pamoja na kazi hizo, katika muda wa ziada nimekuwa mwanafunzi wa maarifa ya Uislamu, nikifuatilia historia, nikijifunza kutoka kwa mashehe na kusikiliza wanazuoni, na tukapata kiu sisi ya kujaribu kuandika kitabu baada ya kufanya utafiti takriban miaka 10, kitabu ambacho alhamdulillah kimetoka katika lugha ya Kiingereza, tunacho hapa katika lugha ya Kiingereza, kinaitwa Unveiling Islam: Challenging Misconceptions from a Quranic Perspective, na kitabu dada ambacho ni kwa lugha ya Kiswahili hiki hapa kinaitwa Usiyoyajua kuhusu Waislamu na Usiyoyajua kuhusu Qur'ani na Waislamu, mtazamo wa hoja kinzani. Hiki ni kitabu nilikuwa nimekusudia nikifikishe maktaba hapa ili wapate mashehe zangu akiwemo mwalimu wangu kukidurusu. Tumechapisha nakala chache tu.
Huyu bwana kafupisha, huyu ndo mwandishi mwenyewe aliandikisha kitabu na jina lake liko hapo. Sahihi.
Shukuru Mohamed. Na kwa hiyo nimekuja, lengo nilikuwa nimekusahau Sheikh, sikusahau kwamba haupo mawazoni, lakini katika watu niliowapa nakala za mwanzo wapate kukidurusu, nimepeleka mpaka kwa Profesa Njozi Morogoro.
Naam.
Sema Profesa, hebu kitazame, baadaye utanipa feedback.
Naam.
Tumechapisha nakala chache ili baadaye wanazuoni watie mkono, sisi ni wanafunzi. Kwa hiyo leo asubuhi ndugu yangu Ahmed Juma nimeona ka forward message ikionyesha wageni uliowapata.
Ahmed Juma wa Dubai.
Ahmed Juma wa Dubai, ikionyesha wageni uliowapata kutoka TBC wanaoshughulika na channel ile ya Safari, ukiongelea masuala ya historia.
Safari Channel.
Basi nilivyosoma pale nikakumbuka, da, huyu mtu mimi nawiwa nipeleke hiki kitabu. Sasa leo nilikuwa na safari ya kukipeleka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, basi nikaweka miadi kwamba nipite angalau nitabaruku nimsalimie mwalimu wangu, kwa sababu mimi nimejifunza sana, nimekaa na Sheikh Kitwana Kondo muda mrefu.
Alhamdulillah. Mwalimu gani bwana?
Kwa hiyo kila alikuwa akiwataja watu wa kuinfluence watu wanaojua historia, akikutaja sana wewe. Kabla na baada ya kifo chake.
Mzee Kondo akinipenda kwa sababu mimi ni mwanawe.
Na anasema yule mwanangu, yule mwanangu. Basi hii nilikuwa nimeweka azma siku nyingi kwamba katika kitabu nitakachoandika nikupe. Nimekuwa nikitoa makala ndogo ndogo, sasa imefikia kitabu, tunaona tukiwasilishe kwenu.
Na umemtaja Mzee Kondo, ngoja nikwambie, hii mwanangu mimi ni mwanawe kweli. Mzee Kondo katika ujana wake alikuwa rafiki ya babangu mdogo akiitwa Swaleh Yasini, na Swaleh Yasini yeye mtoto wa Sheikh Yasini, na Sheikh Yasini alimuoa mimi bibi yangu
Ndio. Na ndio.
Biti Farijala, na walikuwa wanakaa kule Likoma mwisho, walikuwa na madrasa kubwa pale.
Na Kariakoo. Sawa sawa.
Sasa wakati ujana wake Mzee Kondo alipanga pale kwenye ile nyumba yetu.
Ndio maana akasema mimi wa nini
Siku aliponiambia nimeshtuka kweli kweli mimi. Naam.
alikuwa akinitajia sana, akinitajia habari hizo za Mission Quarter, akinitajia habari hizo za gerezani ya zamani. Sasa nimekuja kuzielewa baada ya kusoma kitabu chako.
Ya mtoto mjini. Naam, naam.
Miaka imekuwa mingi, lakini kina kipindi pia nilikuwa nakirudia kukisoma kipindi kile. Unakumbuka nilijishughulisha na gazeti la Lulu, nikawa na kuomba shekhe, lete tukitoe, tukawa tunakitoa.
Naam. Naam.
Miaka imepita mingi kidogo, tukawa tunakitoa kama series, watu walikipenda sana, lakini tulipata mtihani, gazeti tena limesimama.
Naam. Alhamdulillah.
Inshallah tukipata nguvu tutalifufua.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo hizo ndio juhudi ndogo ndogo, lakini waliotu inspire kuanza na sisi kushika kalamu ni nyinyi wallahi. Kwa hiyo na hii ndio sababu nikasema Wote nitakawapa nakala hizi chache, shekhe wangu asikose.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mimi nitakisoma kitabu hiki inshallah, na nitajaribu kukifanyia review na nitawaletea Waislamu wapendaji kusoma wasome ili wajue ukweli wa mambo.
Basi vile inshallah. Inshallah, inshallah, basi itakuwa ni mchango mkubwa kwetu.
Asante sana, shukuru.
Basi ilikuwa ni hayo tu shekhe wangu, nashukuru sana kwa kunihoji.
Nashukuru bwana, asante. Asante bwana, asante.
Asante, salamu alaykum.
Asante. Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Asante sana.